Wakurugenzi wote wawili Madaba na Songea, watendaji wote, wakuu wa idara na vitengo kwenye mahali maeneo yote ya Madaba na Songea, kwa kazi kubwa na nzuri. Kama chama tumezipokea kazi zenu, tumeziona. Mmefanya kazi kubwa, mmefanya kazi nzuri sana kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Ameleta fedha nyingi katika miradi mbalimbali, miradi ya maendeleo ya maji, miradi ya maendeleo ya elimu, miradi ya maendeleo ya afya, miradi ya maendeleo ya barabara, lakini miradi ya maendeleo mbalimbali hata katika jamii. Hizo fedha hazikuja zikaanza kujitekeleza zenyewe. Mmetumia ufundi wenu na ujuzi wenu watendaji, na hatimaye tumeona haya matokeo. Hivyo basi tuna kila sababu za kuwapongezeni kwa kazi hizi nzuri ambazo mmezifanya. Kama chama tumeridhishwa sana na utendaji wenu wa kazi. Hongereni sana wataalamu wetu. Kikubwa tuwaombe muongeze bidii na kuyafanya yafuatayo. Niwaombe watendaji wa serikali mwende mkashughulike na kumshughulikia migogoro, kutatua migogoro isiyokuwa ya lazima. Migogoro ipo kwa wananchi, nayo si inasababishwa tu na swala la ardhi. Watu wanagombania ardhi. Migogoro inaweza ikaja mpaka kwenye idara za ardhi, haiishi. Kumbe hebu chukueni hatua za mapema kushughulikia kumaliza hizo migogoro, ikiwa ni pamoja watu wengine wanagombana kijiji kwa kijiji, mipaka ya ardhi, kata kwa kata, mipaka ya ardhi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 22/23 Halmashauri ya Wilaya ya Songea iliweka bajeti ya shilingi bilioni 10 na milioni 9 na 79 kwa ajili 79,000 kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli zake za maendeleo. Lakini mpaka kufikia Juni 2023 halmashauri imepokea jumla ya shilingi bilioni 9 milioni 347 laki tano sitini na tano mia moja na mbili na senti 87, sawa na asilimia 93.4 ya ile bilioni 10 ambayo tulipanga kwenye bajeti. Na kwa mchanganuo huo basi wa bilioni 9 ambayo tumekwisha kuipokea nukta tatu, fedha za mapato ya ndani ilikuwa ni shilingi milioni 819,609,600. Fedha kutoka serikali kuu ilikuwa ni shilingi bilioni 4 milioni 644 laki tisa na thelathini na tano elfu, na wafadhili au wadau wa maendeleo ni shilingi bilioni 3 na milioni 883 na ishirini mia tano na mbili na senti 87.
Lengo la chama chetu ni kuhakikisha wananchi wanakuwa na afya na siha bora ili kuwawezesha kushiriki katika shughuli za ujenzi wa taifa na kuboresha maisha yao. Katika kutekeleza dhamira hii, halmashauri imeendelea kuboresha huduma za afya katika ngazi zote za ambazo zipo katika halmashauri yetu ya Madaba. Mheshimiwa Mwenyekiti, idadi ya hospitali, vituo vya afya katika halmashauri yetu ya Madaba, jumla tunavyo vituo 21 vinavyotoa huduma za afya. Kati ya vituo hivyo, vituo vya afya viko vitatu, kati ya hivyo viwili ni vya serikali na kimoja ni vya mashirika ya dini na binafsi. Zahanati zipo 18 na serikali ni 13, mashirika ya dini jumla ziko 5. Uboreshaji wa miundombinu ya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na kuendelea na juhudi za kuboresha sekta ya afya, kwa mwaka wa fedha 2022/2023 halmashauri ya Madaba tulipokea jumla ya shilingi milioni 750. Hiyo ni kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizo zimeletwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya, kwa ajili ya jengo la kuhifadhia maiti, wodi ya wanaume, wodi ya wanawake, wodi ya watoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi huo kwa sasa upo katika hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na jengo la kuhifadhia maiti lipo katika hatua ya kuwekaji umarumaru, pamoja na wodi ya wanaume, wodi ya wanawake pamoja na wodi ya watoto. Majengo haya yapo katika hatua za mwishoni za ukamilishaji. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaikamilisha ile hospitali ili iweze kutoa huduma, ili wananchi wasiweze kuwa wanasafiri kutoka umbali mrefu.
Hali ya upatikanaji wa dawa, vifaa tiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipindi cha Januari 2023 hadi Juni 2023, hali ya upatikanaji wa huduma za afya, dawa, vifaa tiba na vitenganishi viko tuna jumla ya asilimia 92 ya upatikanaji wa hivyo vifaa.